Msikiti kila kata, kila wilaya iwe na uchumi, uwe na nini? Uchumi. Hata mwenyewe nyumbani kwako uwe na uchumi. Ukilima mahindi, ukilima mpunga, ukilima na nini, lakini uwe na mikorosho yako, ndio uchumi wako. Ukivuna gunia zako za korosho, ukiuza wewe mwenyewe unafanyaje? Inakusaidia. Ukiumwa unapata kwenda hospitali. Akiumwa mkeo nenda hospitali. Akiumwa mtoto mpeleka hospitali. Akiumwa nani mpeleka hospitali. Wewe mwenyewe unatumia, uwe na uchumi. Wala tusigombane bure kwa ajili ya visenti hivi. Yule kaenda kuozesha pale, yule kaenda kuozesha pale, hela zote kapewa yeye. Yule kaenda kutia ubani pale, shehe ndio katia fatiha pale, kwa nini atie fatiha pale? Yule kapewa pesa pale. Hapana, shilingi ngapi kwani kapewa pale? Haitopewa pale shilingi ngapi? Lakini kwa sababu una uchumi. Lakini kama una uchumi, una gunia zako ngapi za korosho zilizokaa hapo, au umeshauza korosho zako, una pesa zako za kutosha. Haya, kenda kuozesha pale akapewa shilingi 20,000, akapewa shilingi 30,000, apewe 50,000. Wewe una pesa zako huko, tatizo liko wapi? Ukiona mtu anamhusudu mwenzie kisa kwa sababu shehe kenda kufanyaje, sijui kenda kutia fatiha mahali bila ya huyo mwenyewe, hana uchumi huyo, hana kitu. Takbir. Tutengeneze uchumi. Tuwe na kamati ya zaka. Msikiti uwe na kamati ya zaka. Jamani, mwaka huu tunaamua tukipata mavuno tu basi kila mmoja alete gunia moja. Gunia moja. Tukivuna mavuno ima ya korosho au tukivuna mbazi, kila mmoja alete gunia mbili hapa, alete debe mbili hapa. Zinakusanywa zile, zikishafika sasa zinauzwa, mnaweza mkakaa tena, hebu tubuni mradi gani? Mrudi wa mradi wa haraka haraka, tununue kuku. Mnanunua kuku, mnafuga kuku. Kuku zile zikafika mnauza. Tufanyeje? Tufanyeje? Tufanye hiki. Mnakuwa, mnakuwa, mnakuwa mpaka mnakuwa na pesa benki za kuweza kuwasaidia katika maisha yenu. Tumswalie Mtume Muhammad. Bwana, ni kheri sio kheri? Ni kheri sio kheri? Misikiti yote. Hebu wasimame wale mashehe wa kata, samahani. Naomba wale mashehe wa kata wasimame. Mji mzima au kata tatu? Kata nne. Kata, wewe shehe wa kata pia?
Ah, nachukua mashauri
1, 2, 3, 4, 5, 6, 9. Wewe shehe, na wewe shehe wa kata? Shehe wa kata wewe una msikiti mingapi wewe? Msikiti 10, mashaallah. Wewe? Msikiti mitano. Wewe? 9, mashaallah. Alhaji huko?
Tisa.
Eh?
Tisa.
Wewe 9. Alhaji? Mitatu. Na Alhaji?
Ulamaa mimi kwa niaba ya kata hakufika mwenye nani shehe wa kata, kwa niaba ya ulamaa wa kata.
Kata yako ni misikiti mingapi?
Ah, basi kaa. Wewe msikiti mingapi? Mitano. Wewe? Eh? Alhaji?
Mimi na misikiti 10.
Mashaallah. Mashaallah. Alhaji? 6. Alhaji? 9. Aka. Na wewe pia? 9. Mashaallah. Na wewe?
13. Haya, tukae. Remember hiyo, unaona? Hasa misikiti 13 au misikiti 9, misikiti ambao wana nini wanaswali pale, vipindi vitano. Shekhe wa kata ni wewe.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.